Kwa majina naitwa Mwalimu Jacqueline Serafini Chaula. Ninafundisha shule ya msingi Chadulu, lakini pia ni mwakilishi walimu vijana mkoa wa Dodoma. Leo nina furaha sana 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 ya kupindukia. Kwa nini basi? Kwa sababu nimepata wasaa wa kufika ofisi za wilaya ya Dodoma Jiji, ambapo ni ofisi za chama cha walimu kwa Dodoma Jiji. Kwa kweli leo nina furaha kwa kuwa ile azma yangu au kiu yangu niliyokuwa nayo kwa muda mrefu ya kuweza kuwafikia ndugu zangu wa wilaya ya Dodoma Jiji imeweza kutimia, japokuwa sio kwa kiasi kikubwa, lakini namshukuru sana Mungu. Lengo langu la kufika hapa ni kwa ajili ya kutoa kile kidogo au kushare na wenzangu kile kidogo ambacho Mungu amenibariki kwa kupitia kwa walimu ambao wako katika sekta ya michezo, mpira wa miguu. Tuna timu ya mpira wa miguu ya walimu ambayo ni ya muda mrefu kidogo, na nilikuwa nayo kipindi nikiwa mwakilishi vijana wilaya ya Dodoma Manispaa enzi hizo kabla ijawa jiji, na bado ile timu namshukuru Mungu inaendelea na inakuwa. Baada ya mimi kufika mkoani niliona si mbaya nikamkabidhi ndugu yangu Bibi Pili Omari ambaye sasa hivi ni mwakilishi vijana wilaya ya Dodoma Jiji. Kwa leo nina zawadi yangu kwa ajili ya vijana au walimu wa Dodoma Jiji kupitia chama cha walimu ambao wameunda timu yao nzuri kabisa na sakata kabumbu vilivyo. Ukiiona uwanjani ni machachari, utakuta mwalimu Salisali pale, lakini pembeni kuna mwalimu Nurdini na kina Given Ngoi wako vizuri kabisa wanaisakata kabumbu. Hii ni ishu nzuri na ni mfano wa kuigwa kwa Dodoma Jiji. Kiukweli nina zawadi ndogo ambayo ni jezi nitawakabidhi, na ninaomba timu hii ikafanye vizuri na ikawe kinara. Kwa nini basi nimeleta jezi Dodoma Jiji au nitaendelea kuleta kwenye wilaya zingine? Michezo ni sehemu yetu chama cha walimu. Michezo ni sehemu yetu walimu. Walimu ndio tunafundisha kuanzia chini, kuanzia kule shuleni tunafundisha watoto, tunatoa vipaji mbalimbali. Mtoto hawezi kuibuka tu akazaliwa akawa na kipaji, tunakigundua shuleni. Kama tunaweza kukigundua shuleni, basi hawa walimu waanze wao kucheza, wafike mbali. Wanapocheza kule weekend au muda baada ya kazi, wanaporudi shuleni wanaendelea, yani wanakuwa na ile ari kuliko wanatoka shule wanaingia baa viti virefu, wanatoka shule wanaingia kwenye mambo mengine. Wakiingia kwenye michezo tunaweza kukuza, lakini kwenye michezo hapo hapo kama chama cha walimu tunaweza kutambua changamoto za walimu wetu, kwa sababu tunatembea na haki na wajibu. Wajibu tumeufanya kazini, haki tunazipata. Chama cha walimu kinatetea haki za walimu. Lakini pia kwenye michezo kule tutatambua mwalimu huyu ana changamoto gani, tutamfikia kila mwalimu. Unapokuwa uwanjani ile yoyo, kuna mwingine atashindwa kusema oyo. Akishindwa kusema oyo utamuuliza jamaa kuna nini? Atakwambia naumwa kichwa au shule kule kuna stress. Tutajua kule vituoni kuna nini. Kwa hiyo basi kupitia michezo tutafanya vizuri vizuri zaidi. Kiukweli napenda kuwashukuru sana CWT mkoa wa Dodoma kwa kuweza kuwa chachu, kuweza kuniongoza na kunionyesha njia. Lakini pia kwa kipekee nimshukuru sana kijana wa jiji la Dodoma na vijana wote walioko mkoa wa Dodoma, wenye viti wote wa mkoa wa Dodoma. Lakini pia niwashukuru waweka hazina wote, kitengo K wote, wawakilishi walemavu wote, makatibu wote, viongozi wote, ma PS wote nawashukuru sana, pamoja na madereva bila kuwasahau, kwa sababu kokote unapoanza jambo au unapoanza hatua kuna watu nyuma wamezidi kutupa nguvu. Kitengo cha vijana wamezidi kutuelekeza, naamini tutaenda mbele.
Tungi, mwenyekiti wa CWT jiji la Dodoma. Leo tumepokea ugeni kutoka ngazi ya mkoa, chama cha walimu ngazi ya mkoa. Tumetembelewa na mwakilishi wa walimu vijana mkoa, Mwalimu Jacqueline Chaula, akiwa ameambatana na katibu wa CWT mkoa, Mwalimu Kafimbi. Wamekuja kutoa vifaa vya michezo kwa timu ya wafanyakazi ya Dodoma Jiji ambayo kwa kiwango kikubwa ina walimu. Na mimi kama msemaji wa chama cha walimu wilaya ya Dodoma Jiji, tumepokea kwa furaha hivi vifaa vya michezo kwa timu yetu ya wafanyakazi ya jiji la Dodoma. Lakini pia tunichukue fursa hii kumshukuru mwakilishi wetu wa walimu vijana mkoa Jacqueline Chaula kupitia kitengo chake anachokiongoza cha walimu vijana kwa kuona umuhimu wa kutoa vifaa vya michezo kwenye timu yetu ya walimu ya jiji la Dodoma ambayo mwanzoni ilianza kama timu ya wafanyakazi na sasa ina walimu wengi ili kuweza kuendeleza shughuli za michezo. Tunayo timu ya walimu ambayo ni ya mpira wa miguu, lakini pia tunayo ya netball pia ambayo zote ziko ndani ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi kama CWT tumefurahi kuona kitengo chetu cha walimu vijana kinafanya shughuli za kuweza kuonana na walimu. Tunavyo vitengo vingi, kitengo cha walimu wanawake pia na chenyewe kimekuwa kikifanya shughuli mbalimbali, kitengo cha walimu walemavu, na hii ni sehemu ya kitengo cha walimu vijana shughuli zao. Kwa pamoja ndo tunapata chama cha walimu. Na mimi kama mwenyekiti nimepokea Vifaa hivi kwa furaha kubwa ambavyo baadaye vitakabidhiwa kwa mwakilishi wetu wa vijana wilaya Mwalimu Pili Umali, naye atakabidhi kwa viongozi wa timu ya wafanyakazi jiji la Dodoma. Na tunaendelea kuhamasisha mkoa, siku nyingine tutembelee na ngazi ya taifa ili tuweze walimu waweze kutuona katika shughuli zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo mimi natoa shukrani. Wito wangu kwa walimu, kwa sababu sisi tunapenda michezo inajenga afya, wajitokeze kushiriki katika matamasha mbalimbali ya michezo, katika shughuli za michezo ili uweze kujenga afya. Sisi ili kuweza kuboresha taaluma angalau unapata na refreshment ndogo ndogo. Kwa hiyo kushiriki michezo ni sehemu ya kujenga afya na kujenga kichwa kwa ajili ya kuwafundisha watoto ili yani inaondoa uzembe uzembe fulani. Kwa hiyo kichwa kinakuwa kinachangamka. Kwa hiyo wito wangu kwa walimu waweze kushiriki katika michezo mbalimbali, netball, mpira wa miguu na kadhalika, na sisi CWT tutakuwa bega kwa bega kusaidia pale ambapo tunakuwa tunatakiwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Pili Omari, ni mwalimu wa shule ya msingi Chisichili, wilaya ya Dodoma Jiji. Pia ni mwakilishi wa walimu vijana wilaya ya Dodoma Jiji. Tuna furaha kwa kweli wilaya ya Dodoma Jiji kwa kutembelewa na kijana wetu wa mkoa Mwalimu Jacqueline Chaula. Ametuletea jezi kwa ajili ya walimu wetu wafanyakazi wanaojishirikisha katika masuala ya michezo na sasa mpira wa miguu. Tumepokea jezi hizi kwa furaha kubwa, ukizingatia hasa chama cha walimu ndio kimesababisha haya yote leo kutokea hapa. Kwa hiyo tunaona mchango wa chama cha walimu hata katika nyanja ya michezo, hasa kwa walimu wetu. Vile vile tutoe shukrani za dhati kwa kamati nzima ya mkoa kwa kujali walimu katika nyanja ya michezo, na tunafurahi sana, tumezipokea kwa shangwe, tunafurahia.
Kwa jina naitwa Mwalimu Nurudini Abduli, natokea Kikuyu Sekondari, jiji la Dodoma. Mimi napenda kukishukuru chama cha walimu mkoa kwa kuweza kuikumbuka timu yetu ya walimu, kwa sababu tulikuwa na changamoto sana ya vifaa hususan jezi na mipira, lakini tunashukuru kwa hiki ambacho wamekianzia kwa kutupa vifaa kama jezi kwa kuweza kutusaidia katika swala zima la mazoezi na hata mechi. Kingine ambacho naweza nikapongeza, sababu timu yetu ilikuwa kidogo kipindi cha nyuma ilikuwa wanaijali, lakini hapa katikati kidogo kama walipotea, lakini sasa hivi tunashukuru kwa sababu wamerudi, na tunaomba umoja huu uendelee, waweze kutumbuka hata kwenye vifaa vingine. Lakini maombi mengine kwamba tuna timu yetu ya netball, tuna timu ya netball ya walimu ya jiji la Dodoma inashiriki mashindano ya ligi ya netball taifa. Changamoto ambayo inaikabili hiyo timu kwamba sasa hivi inadaiwa shilingi 500,000 kama faini ya kushindwa kushiriki mashindano ya mwaka huu ambayo yatafanyika Arusha. Kwa kama na hilo wanaweza wakatusaidia basi watusaidie. Kama itashindikana, maana timu yetu itashushwa daraja na kuweza tena kutumia gharama kubwa kuweza kuirudisha ligi kuu ya netball taifa. Kingine huwa walimu tunakuwa na safari. Kwa mwaka tunaweza kuwa na safari mara tatu mara ngapi, lakini kikubwa kama CWT wao itawawia vizuri waweze kutusaidia hata kama ni swala la malazi, chakula, kwa sababu gari na mafuta huwa wenyewe tunalifanikisha. Nawapongeza sana na niwashukuru sana sana viongozi wote kuanzia wilaya mpaka mkoani.
Kwa jina naitwa Kevin Mahundi, ni katibu wa chama cha walimu jiji la Dodoma. Awali ya yote nipende kumshukuru sana kijana wetu wa mkoa kwa kuleta chachu na vile vile kuweza kutoa hiyo zawadi. Lakini washukuru pia timu yetu ya mpira wa miguu ya wanaume wa walimu jiji la Dodoma kwa jinsi ambavyo wanapambana pamoja na kwamba wanafanya mazoezi na mashindano katika wakati mgumu. Basi niseme kwa niaba ya chama cha walimu nikiwa kama mtendaji wa chama katika ngazi ya wilaya, basi ombi hili ambalo limetolewa na walimu wetu wa mpira wa miguu kwa ajili ya timu yetu ya netiboli ya taifa, basi nitalichukua na nitalifikisha kwenye vikao vyetu ambavyo nadhani vitakaa wiki na mbili zinazokuja, na tutaona namna ambavyo na nadhani hatutashindwa kuweza kusaidia kulipa hizo shilingi 500,000. Itakuwa ni aibu kwamba kama walimu wetu wamefanya jitihada mpaka kufika timu kufanya kushiriki mashindano ya kimataifa ya kitaifa, alafu tushindwe kuwasupport. Na imani viongozi wetu ambao tutakaa nao kupeleka ili wazo watalizia na tunaweza kutoa msaada huu. Nitoe tu wito kwamba hao viongozi wa timu ya netiboli waje watuandikie na waje watupe utaratibu mzuri, labda kama wamepewa mpaka lini ili waweze kumaliza kulipa hiyo 500,000 ili waweze kupata hiyo nafasi bila kuipoteza. Asanteni sana.
Mimi naitwa Mwalimu John Kafimbi, katibu wa chama cha walimu mkoa huu wa Dodoma. Tumefika hapa Dodoma Jiji, chama cha walimu, kuleta jezi Jezi hizi zitawasaidia sana walimu wenzetu na watumishi ambao watazivaa wakati wa michezo. Na niseme tu kwamba michezo inaleta umoja, michezo inaleta upendo, michezo inaleta afya, hasa kwa janga hili tulionao la corona. Nadhani pia hii nayo ni tiba, watu wakishiriki kwenye michezo. Na tuseme tu tumewaletea, na huu ni mwanzo tu, lakini tutaendelea kuongeza tena jitihada kuhakikisha walimu wetu na wananchi kwa ujumla wanashiriki michezo kwa bidii na wanafanya michezo, kwa maana michezo inaleta afya. Kama tulivyosema, michezo inajenga afya, lakini pia michezo kielimu ni sehemu ya taaluma yetu ya ualimu. Na niseme tu tutawakabidhi muda sio mrefu, ambapo kijana wetu wa mkoa atashiriki zoezi la kuwakabidhi jiji, na baadaye tusiseme tutaishia jiji, tutaendelea kwenye wilaya zingine za mkoa huu wa Dodoma. Asante.